Kama tunavyofahamu, klabu ya Simba ipo pale visiwani Zanzibar ikijifua, ikipiga jaramba kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo kati yao na Young Africans katika mchezo na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Sasa klabu ya Simba, huku tukiona mabadiliko makubwa ndani ya klabu hiyo, yani katika uongozi, tumeshuhudia Mohamed Dewji akifanya mabadiliko mbalimbali ama amendment mbalimbali ndani ya bodi hiyo ya wakurugenzi. Sasa taarifa ya kushtua kidogo kutoka katika kambi ya klabu ya Simba ambapo klabu hiyo imekitwa huko ndani ya visiwa vya Karafuu, yani visiwani Zanzibar, ikiongozwa na kocha Abdelhak Benchikha na fundi lake benchi lake la ufundi. Sasa taarifa ya kushtua ni kwamba katika mazoezi ya hapo jana jioni, kikosi wakati kinafanya mazoezi baadhi ya wachezaji waliweza kupata injury ya wakati wanafanya mazoezi, na moja ya mchezaji ambaye alipata injury basi ni Saido Ntibazonkiza ambaye aliweza kupata injury kidogo, lakini pia Henock Inonga Baka Varane. Lakini pia taarifa njema baada ya uchunguzi, baada ya mazoezi hapo jana jioni, basi daktari wa timu ameweza kuthibitisha kuwa wako fiti kuivaa klabu ya Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, na maendeleo yao yanaendelea vizuri, na hivyo watarejea tena uwanjani ama kiwanja cha mazoezi kuendelea na training session ya kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeamua ni kusogezee kutoka kule visiwani Zanzibar, ambapo klabu ya Simba imeweza kukita kambi ikijiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Young Africans yeye akiwa ni mwenyeji na huku historia ikimbeba kwa mara ya mwisho, ambapo tunakumbuka aliweza kushinda kwa idadi ya mabao 5-1, huku pia klabu ya Simba ikiweza kutafuta pointi tatu muhimu ikijikishia kusalia katika nafasi ya pili, huku wao Young Africans wao wakihitaji alama tatu ili kujihakikishia kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC. Bana, yapi maoni yako? Shusha comment yako katika comment section na uniambie unaonaje dabi ya Kariakoo itakavyokuwa tarehe 20. Ni ruksa kutabiri. Usisahau kusubscribe. Bye bye.